Habari za wakati huu mtazamaji wetu wa Simamia TV, ni siku nyingine tena tunakutana hapa katika mjadala, na mada kubwa iliyotuleta mezani kwa siku ya leo ni kuhusiana na uapisho wa rais mpya wa Kenya Bwana Ruto, ambapo leo hii ameapishwa mara baada ya vuguvugu zote zilizotokea hapo kati, lakini hatimaye leo ameweza kuapishwa kuwa rais mpya wa Kenya mara baada ya Kenyatta kuondoka madarakani. Kwako Mwafrika, unaweza ukamzungumzia vipi Bwana Ruto katika nafasi hii ya urais? Maana yeye ndo kapokea kijiti sasa hivi mara baada ya Kenyatta.
Okay, asante. Na nikianza moja kwa moja Ruto ni mtu ambaye ameanzia chini na ni mtu ambaye anaishi sana na vijana, anakubalika na vijana, anakaa pamoja na watu wa aina zote.
Ndio. Mm.
Ukienda msikitini unamkuta, ukienda kanisani yupo.
Mm.
Yani tunaita mtu wa watu, yani hana yale yani kujiwekea kama mimi ni wa aina hii, yani amejipambanua kwamba ni mtu wa watu wote.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo nikimzungumzia mtu kama William Ruto ambaye ni rais wa Kenya mteule huyu, na sasa Uhuru Kenyatta amempisha, amekuwa rais wa Kenya.
Mm. Mm. Mm.
Sasa ni mtu ambaye analeta picha ya tofauti, na Wakenya wana matumaini makubwa sana na Ruto kwamba wanaamini wataipata Kenya mpya kupitia yeye, kwa sababu yeye anaamini kwenye nguvu zaidi kama kijana, kwa sababu tunamweka kwenye kundi la vijana kwa sababu yeye mwenyewe anaishi na vijana na anakubalika sana na vijana, tofauti na aliyekuwa mpinzani wake kidogo, vijana walikuwa hawako sana upande wake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo naweza kusema kwa Ruto naweza nikamzungumzia kama rais ambaye Kenya walikuwa wanamsubiria kwa muda mrefu.
Mm. Ndio.
Ukipitia kwenye mitandao ya kijamii na sehemu mbalimbali, wanasema wamempata Magufuli wao, au unaweza kusema hivyo, yani ana vitu fulani hivi ambavyo vya kipekee.
Mm. Ndio. Mm.
Kwa hiyo kwa upande wangu mimi naweza nikamzungumzia hivyo, naamini Uncle G ana mengi ya kujazilizia.
Nikirejea kwako Uncle G, Bwana Ruto ameshaingia madarakani, Kenyatta kashaondoka madarakani. Nadhani Wakenya watamisi nini kutoka kwa Uhuru Kenyatta?
Kwa haraka haraka kuna vitu unajua binadamu yoyote anakuwa ana mazuri yake na mapungufu yake.
Mm. Mm. Ndio.
Kwa hiyo nadhani siwezi nikazungumzia kwa Wakenya kwa sababu Wakenya ni wengi na kila mtu atakuwa na kitu ambacho atakimisi.
Mm. Mm.
Inawezekana tembea yake, inawezekana ucheshi wake na mambo mengine kama hayo.
Mm.
Lakini hili ni swala sasa la kila Mkenya mmoja mmoja, ni kitu gani ambacho anaweza kawa anakimisi kutoka kwa Uhuru Kenyatta.
Mm. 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 Na wategemee nini haswa kutoka kwa huyu rais wetu mpya?
Niseme bado ni mapema sana, lakini bahati nzuri Ruto sio mgeni wa Ikulu. Ni mtu ambaye amekuwepo kama makamu wa rais kwenye serikali ambayo imepita, na sasa alikuwa kama msaidizi, lakini sasa hivi anasimama yeye kama yeye.
Mm. Mm.
Lakini kwa kifupi, kabla sijaenda kuzungumzia uapisho ambao mataifa mengi yameushuhudia siku hii ya leo, ni kwamba Kenya mpaka sasa hivi kwanza imeingia kwenye historia ya kuwa na marais watano, kwa maana kwamba tangu uhuru tunapozungumzia mwaka 1964 katika taifa hilo la Kenya, na sasa ni mwaka 2022 William Ruto amekuwa ni rais wa tano.
Ndio. Mm. Ndio, ndio.
Nikirudisha tu kumbukumbu nyuma, rais wa kwanza alikuwa anaitwa Jomo Kenyatta.
Mm.
Naamini tunaposema Kenyatta sasa tunakuwa tumerudi nyuma kidogo kwenye kaawamu kalikopita haka.
Ndio. Ndio.
Lakini pia rais wa pili ni Daniel Arap Moi. Naamini mna kumbukumbu, japokuwa inawezekana wengine mlikuwa wadogo sana kipindi akiwa anaongoza, lakini hivyo.
Ndio. Ndio.
Rais wa tatu ni Mwai Kibaki. Mwai Kibaki inawezekana wote hapa tulikuwa tumeshaanza kupata ufahamu, lakini rais wa nne ambaye ndo ametoka sasa na ng'atuka rasmi ni Rais Uhuru Kenyatta, na huku mwaka huu sasa 2022 akiwepo rais mteule, rais mpya, japokuwa sio mgeni kama nilivyosema, Ikulu sio mgeni, William Ruto.
Ndio.
Lakini Ruto bwana ana majina mengi sana, lakini watu wengi wanatamka William Ruto, William Ruto kwa sababu ana majina mengi, lakini ana majina kama manne au matano, lakini kwa haraka naweza nikasema anaitwa William Samoei Arap Ruto.
Mm. Ndio, ndio. Ndoto. Ndio.
Yeah. Kwa hiyo ni rais ambaye pia kwanza nimzungumzie kama Mwafrika alivyosema, ameanzia mbali kama anavyosema, kamtu kadogo kalikuwa kanauza kuku, lakini kuanzia hapo mpaka leo hii amekuwa mkuu wa nchi, mkuu wa taifa. Yani kamtu kadogo amekuwa mtu mkubwa sasa ambaye ana heshima yake, anafahamika kimataifa.
Mm.
Na tumeona hata rais wa Marekani Joe Biden ameweza kutuma wawakilishi takriban wasiopungua watano kwa ajili ya kwenda kumwakilisha rais wa Marekani pale Kenya kwenye masuala mazima hayo ya uapisho. Unaweza kuona hiyo pia ni heshima kubwa, lakini marais wengi wa Afrika na nje ya Afrika tumeona wakiingia ndani ya nchi ya Kenya kwa ajili ya kushuhudia uapisho, kwa sababu sio mara ya kwanza tumeona hata kipindi katika taifa letu marais wakiapishwa basi wageni wanakuwepo.
Mm.
Ni nadhani ni utamaduni ambao umekuwepo siku zote, lakini nirudishe tu nyuma kwamba baada ya uchaguzi ambao umefanyika pale Kenya, kuna mambo mengi ambayo yalitokea hapa katikati, kwa sababu tuna kumbukumbu nzuri kwamba kupitia wanaita tume ya uchaguzi pale nchini Kenya IEBC iliweza kuthibitisha kwamba William Ruto alishinda kwa asilimia 50.49 asilimia, huku mpinzani wake Odinga akiwa na asilimia 48.8 asilimia.
Mm. Ndio.
Na zile zingine sasa zinazobaki za kujazizia hapa, walikuwepo wale jamaa wengine, jamaa Malasta, naamini mnakumbuka vizuri akiwa akihamasisha masuala mazima ya bangi, na vijana wengi sana walikuwa wanapenda sana kumposti kwenye mitandao kutokana na vituko na kauli ambazo alikuwa akizitumia.
Mm.
Lakini baada ya uchaguzi tunakumbuka kilichotokea ambapo Odinga hakuweza kukubaliana na matokeo.
Ndio.
Aliwasilisha kesi mahakamani mnamo tarehe 22 mwezi wa 8 mwaka huu, lakini ile kesi imechakatwa, imepelekwa kufikia mwezi huu tarehe 5 nadhani mwezi wa 9 mwaka 2022, basi ikionekana Ruto ameweza kushinda kesi na kuwa rais. Lakini ukija kuangalia kuanzia kipindi cha kampeni mpaka kuja kushinda urais, ukiangalia watu wengi walikuwa wako upande wa Ruto, na watu wengi waliweza kutabiri kwamba hapana, unapoona mtu anafuatiliwa na watu wengi kwenye kipindi cha kampeni, sio kwamba ni lazima wampigie kura, lakini bado pia aliweza kudhihirisha kwamba anakubalika baada ya kupiga kura.
Ndio.
Tunaona kwenye majimbo mengi, wakati tunafuatilia upigaji wa kura, tulikuwa tunaona majimbo mengi, basi tunaona Ruto anaongoza, Ruto anaongoza, na mwisho wa siku kweli amechukua nchi. Lakini tukiangalia vipaumbele ambavyo ameviweka kulingana na mazingira ya Kenya ilipofikia, unajua Kenya tunapozungumzia uchumi wa Kenya na Tanzania tuna utofauti mkubwa sana, kwa sababu ukiangalia hata fedha yao ina thamani kubwa sana. Kwa hiyo yeye kama anavyoahidi ni kwamba anaenda kuongeza uchumi wa nchi ya Kenya, lakini kuondoa matabaka ya kwamba huyu ni maskini na huyu ni tajiri. Sasa hayo ni maneno yake, ameshayaongea. Tunachokisubiri sisi kama watazamaji na watu ambao ni wakazi wa nchi ya Kenya wanasubiria vitendo viweze kutokea.
Ndio.
Je, ni maneno ya wanasiasa au ni maneno ambayo kweli anaenda kuyatimiza? Kwa sababu yeye anasema ametoka mbali, yani ametoka chini, kwenye familia ya chini, kamtu kadogo, alikuwa anauza kuku. Kwa hiyo anakwambia atathamini hata wale ambao ni maskini kuhakikisha kwamba anaweka usawa katika taifa la Kenya. Kwa hiki ni kitu kama ulivyoniuliza swali ambacho Wakenya wanakitarajia kutoka kwa rais wao mpya.
Asante sana Uncle J. Mwafrika, nikirejea kwako, hapa kati kulikuwa na mvutano kidogo kati ya Kenyatta pamoja na Ruto.
Naam.
Hawakuwa na maelewano vizuri, ikafikia hatua Kenyatta hakuweza kutoa pongezi za hadharani kwa Ruto kwa kupata nafasi hiyo ya urais. Tutegemee ushirikiano wa aina gani kati yao ikiwa hapo nyuma hawakuwa na maelewano mazuri?
Asante. Hapo ni kwamba kipindi hicho wakati hawana maelewano mazuri, Ruto alikuwa ni naibu rais, Kenyatta ni rais, na maana mtu na bosi wake hawa wanajuana vizuri.
Mm. Ndio, alikuwa naibu. Yes. Ndio.
Kwa hiyo sababu ya Kenyatta kutokuwa yani bega kwa bega na Ruto ni kwa sababu ya msimamo wake, alisimama na Odinga.
Mm. Mm. Ndio.
Kwa hiyo ukizungumzia inamaanisha kwamba Hawezi akakaa na mtu ambaye ana upinzani na mtu ambaye anasimama upande wake. Kwa hiyo ndio maana kidogo akajiweka pembeni ili kuhakikisha yule mtu ambaye anampigia upatu apate kupita.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ina maana mpaka sasa rais kashajulikana tayari na ameapishwa. Sidhani, kwa sababu uchaguzi wanasema siasa, uchaguzi unapoisha, kampeni zimeisha,
Mm.
Maisha baada ya uchaguzi.
wote maisha mengine yanaendelea, maisha yanaendelea, watu wanakuwa kitu kimoja.
Yanaendelea.
Kwa hiyo ninachoamini mimi rais wa sasa ni huyu wa sasa William Ruto,
Kuna maisha baada ya uchaguzi. William Ruto,
Mm. Ndio.
ambaye Uhuru Kenyatta anakuwa kama ni rais mstaafu.
rais mstaafu, former president.
Kwa hiyo former president. Kwa hiyo inamaanisha ushirikiano wake Uhuru ni kwenye kama utahitajika pale utakapohitajika labda ushauri utafuata. Lakini tunapojua kama Ankoja kuzungumza mwanzo, Ruto yani Ikulu anajua kila chumba, sio mgeni, ni mwenyeji wa muda mrefu, amekuwa naibu rais pale.
Mm. Ndio. Ndio.
Kwa anajua vitu vyote, anajua kona zote, anajua nini afanye. Japo kama atahitaji ushauri au kitu chochote, wapo wengi, kuna marais wastaafu pia wengi pale ambao wapo hai na viongozi wastaafu wengi. Kwa hiyo naamini ushirikiano utakuwepo. Kwenye swali lako unaniuliza, ushirikiano utakuwepo kwa sababu tayari uchaguzi umeshaisha, kuna maisha baada ya uchaguzi.
Sahihi. Shukran sana Mwafrika. Naona muda unatutupa mkono. Kwa kuhitimisha tu, unadhani siasa ya Kenya, mchakato wote wa uchaguzi ulivyoendelea, vuguvugu la Ruto pamoja na Odinga lilivyoendelea, linatufundisha nini siasa, inatufundisha nini katika siasa ya hapa Tanzania? Tuna kipi cha kujifunza?
Ya cha kujifunza kipo kikubwa sana, kwa sababu ukiangalia uchaguzi ambao umefanyika nchini Kenya, kwanza ulikuwa ni uchaguzi wa watu wawili.
Mm. Ndio.
Kulikuwa wagombea wengi, lakini macho ya dunia
Mm.
Watu wawili
nzima yalikuwa kwa watu wawili, kati ya mtu na mtoto wake, yani baba na mwanaye, kwa sababu umri waliopitana ni takriban miaka 20 plus.
Mm.
Umeona?
Ndio.
Kwa ni mtu na baba yake walikuwa wana kinyang'anyiro kizito pale. Kwa hiyo kwa Tanzania kwanza cha kujifunza ni baada ya pale tulipoona Kenya matokeo yametajwa na matokeo yametajwa kwamba Ruto amekuwa ni rais mteule.
ni rais.
Lakini mwisho wa siku tukaona kuna mahakama bwana.
Mm.
Odinga hajakubali, akasema mimi bwana hapana sikubali, na ametumia njia ya kidiplomasia, sio kama zamani hapo nyuma kipindi cha Mwai Kibaki tunakumbuka yaliyotokea, watu damu zilimwagika na yapo yaliyotokea.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kwa sasa wakaamua bwana mahakama hii hapa. Kwa hiyo wakaenda mahakamani, mahakama ikajifungia, ikaangalia utaratibu mzuri, bado vile vile ikaonekana Ruto amekuwa mshindi, imepita. Kwa hiyo kama Tanzania tunachojifundisha ni kwamba hata pale tunapokuwa tunafanya uchaguzi hapa kwetu, basi kuwe na nafasi ya watu kwenda kuweka pingamizi kama mtu hajaridhishwa, kuweka pingamizi labda mahakamani kwamba bwana hapa mimi naona hii sio sawa, na mahakama inatenda haki, basi mambo yanakuwa kila mtu hana kinyongo.
Mm.
Yaani ukibaki nalo hilo sasa wewe una lako jambo lingine.
Labda Anko G, kuhusiana na hilo aliloongea Mwafrika, una lipi la kusemea kwamba yes.
Yeah. Nashukuru sana kwa naongezea kwa alipozungumzia Mwafrika.
Ukihitimishe kabisa, muda unatutupa mkono.
Nahitimisha pia. Kwanza mimi nipongeze mfumo wa serikali ya Kenya kuanzia kwenye mfumo wa mahakama kuja kwenye mfumo wa tume ya uchaguzi, kwa sababu watu wengi walitarajia kama kweli Odinga hakubaliana na matokeo, nini kinaenda kutokea?
Mm. Mm.
Ni damu kumwagika. Lakini hicho kitu kutokana na mahakama kutenda haki, kusimamia vizuri na kuweka thibitisho wazi, hii imesaidia sana. Sasa labda niseme kwa taifa la Tanzania lijifunze nini?
Mm.
Lijifunze kwa sababu mfumo wa katiba ya nchi ya Tanzania bado haujaweka wazi kuweka kitu kama hiki. Ina maana rais akishatangazwa kwa nchi ya Tanzania ni vigumu sana kusema kwamba labda unaweka pingamizi kama hili.
Mm.
Na bado pia hata kama hilo pingamizi ukilipeleka mahakamani, kuna mfumo wa mahakama ulivyo, bado huwa kuna kizungumkuti. Ina maana kwa mfumo ulivyo, hata ikitokea anayepinga, kwa mfano labda tuseme ameshinda wa chama tawala, alafu anayepinga ni wa chama pinzani, hata kama ameshindwa kweli, mahakama imetoa maamuzi, bado itaonekana mahakama haijatenda haki imeegemea upande wa serikali, kwa sababu tayari kuna picha ambayo ipo katika taifa la Tanzania la mfumo wa mahakama kuonekana imesimama zaidi upande wa serikali, kitu ambacho ni tofauti na Kenya. Ukiangalia pia uchaguzi wa viongozi wanaoongoza tume ya uchaguzi Kenya na mfumo unaotumika kuchagua viongozi wa tume nchini Tanzania kuna utofauti, na ndio maana tulijaribu kuzungumza na baadhi ya wataalamu wa siasa wakachambua kipindi kwenye kipindi cha baada ya uchaguzi, walilizungumzia hili. Wengi walitoa pointi nyingi za kusema kwamba tume ya Kenya imekuwa huru zaidi kuliko ya Tanzania. Sasa hayo yalikuwa ni maneno ya wachambuzi ambao wamebobea zaidi katika masuala ya kisiasa. Kwa hiyo mimi nadhani tukipata mfumo wa uchaguzi mzuri kwa viongozi wanaoongoza tume ya uchaguzi, tume huru ya uchaguzi, na tukapata mfumo mzuri wa mahakama, mimi naamini katika masuala mazima haya ya uchaguzi tunaweza tukawa tunapata viongozi ambao kiukweli hakuna mtu ambaye ana mashaka kwamba wamepita kwa mchongo.
Shukran sana, nilikuwa na Nkoji pamoja na Mwafrika. Bila shaka umeweza kusikia na kuelewa yale ambayo yamejiri huko nchini Kenya mpaka hii leo Rais William Ruto kuweza kuapishwa. Ulikuwa nami Christina Ngega, nikutakie siku iliyo njema.